Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Ikhwan TV, ni kipindi maridhawa kabisa cha dawa ya kitaa, kipindi ambacho kinafika mitaani kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo tupo hapa katika shule ya msingi Kijitonyama Kisiwani ambayo imepakana na shule ya msingi Mwangaza. Tunaongea na vijana wa mtaa kuwafikishia neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, balighu anni walau aya, fikisheni kutokana na mimi walau aya moja tu. Hizo aya tunawafuata mtaani katika vijiwe mbalimbali, ili kila mtu apate kustarehe, kustafidi, kupata hofu na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ya leo ni umuhimu wa wazazi wawili. Kutakuwa na maswali pia nje ya mada. Karibu, ahlan wa sahlan wa marhaban bika ayuha almushahidun. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Ndugu zangu, vijana wenzangu, leo nimefikiria tuzungumzie umuhimu wa wazazi wawili. Sisi wote hapa kila mmoja ana wazazi wawili, yawezekana wamefariki ama wako hai, lakini kufariki na kuwa hai akufuti hukumu ya mtu kuwa mzazi. Mwingine inawezekana kazika mmoja, mwingine yupo, au kazika wote au wote wapo, lakini hawa wazazi muda tunaishi nao, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hukumu kabisa kuwafanyia ihsani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu, Mungu amepitisha katika hukumu zake hakuna kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, yaani ibada anaabudiwa Mungu. Lakini wa bilwalidaini ihsana, kwa hawa wazazi wawili ni kuwafanyia ihsani, yaani jambo jema, jambo ambalo linapitiliza katika wema, uwafanyie wazazi wako wawili. Na kuwafanyia huko sio ndo mshahara kwamba ndio umewalipa kwa kuwa wamekuzaa. Hakuna cha kuwalipa wazazi wawili isipokuwa tu ufanye jambo ambalo utaingiza furaha katika moyo wa mzazi. Mzazi ataona alhamdulillah, nimemzaa mtoto ambaye ananifariji mimi. Na tuliwaona manabii, Nabii Ismail alizaliwa na mzee Ibrahim. Sasa unaweza ukapata sura gani Ibrahimu alikuwa nayo wakati amegundua mwanaye ni Ismail? Nabii Yusuf alizaliwa na Nabii Yaquba. Una picha gani alikuwa nayo? Unaweza kuona kutasawar picha gani alikuwa nayo akimwona Yusuf mtawala pale Misri analingania neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kutilia mkazo katika hilo jambo akasema, aljannatu tahta aqdami ummahatikum, hiyo pepo ambayo mnaiomba. Inawezekana sisi hapa tulipo tunaswali ama sisi hatuswali, lakini anayesali na asiyesali wote wanataka kwenda peponi, ila tu njia za kuifikia hiyo pepo ndio ngumu. Hasa katika mojawapo ya njia ya sisi kwenda peponi, hiyo pepo Mtume anasema iko chini ya nyayo za wazazi wetu. Kwa hakuna atakayeenda peponi kama mzazi wake hajamridhia. Hakuna ataenda peponi kama hapa duniani anakuwa yeye ni sababu ya mateso kwa wazazi wake, kwa sababu wapo baadhi ya vijana wenzetu tangu wazaliwe na kubaleghe, hakuna siku ambayo mzazi wake kapata furaha kwamba nimezaa zaidi ya siku ile ya kujifungua. Baada ya hapo mzazi anajua vituo vyote vya polisi, leo kaenda Stakishari, leo kaenda Magomeni, leo kaenda Oysterbay, leo kaenda Mabatini, leo kaenda Sento. Yaani mzazi kila siku anakopa, ananyang'anya kwenda kumtoa mtoto wake polisi kila siku, ili mtoto huyu aweze kuwa na baraka za maisha, aweze kupata pepo ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu hajatumia uhai wake kuwa furaha kwa mzazi wake, isipokuwa mzazi wake anajuta, kwa nini nimemzaa huyu? Na inawezekana sisi tukawa ni wazazi wa baadaye, kile ambacho upendi mtoto wako aje kukufanyia, basi usiwe tayari kumfanyia mzazi wako. Tuwajenge wazazi wetu waone fahari kutuzaa sisi, waone amani ya moyo, waone amani ya nafsi zao Kwa kupitia uzao wao kwetu sisi. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Nishiriki na mimi sasa katika maswali, kama mtu ana swali, ana changamoto, labda amekosana na mzazi wake, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi na swali moja hapa. Wafanya hisani wazazi wawili, lakini ikiwa imetokea kwamba kijana amezaliwa na wazazi wake wawili, na katika wazazi wake wawili huyu baba akaja akamkataa yule kijana kwamba huyu sio mwanangu, na ile kauli ikapelekea mpaka ndoa kufanyaje?
Ndio, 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 Kuvunjika.
Kuvunjika.
Ndio,
Sasa imekwenda miaka na miaka, yule kijana akakuwa na Mwenyezi Mungu akamjalia akapata riziki kubwa kushinda yule mzazi wake.
ndio.
Sasa je, yule kijana akisema na yeye amkatae baba yake atakuwa amekosea?
Sawa, swali zuri sana. Kumkataa mzazi, mtoto kumkataa baba yake ni dhambi kubwa sana, kama vile ambavyo mzazi kumkataa mwanawe. Kwa hiyo hapa baba alifanya makosa kumkataa mtoto wake. Sasa katika Uislamu kosa halihalalishwi kwa kosa lingine. Yaani huyu mtoto pamoja kakataliwa, bado yule ataendelea tu kuwa baba yake. Na hiyo inapata wapi? Na Ibrahim, si tunajua baba yake alimfukuza, na Ibrahim alifukuzwa na baba yake. Baba yake Ibrahim akaruhusu achomwe moto mwanae Ibrahim. Wakati ule moto unakolezwa, aliyeidhinisha kuchoma moto ni mzee Azari ambaye baba yake mzazi Ibrahim. Lakini pamoja na yote hapo, hakuna hata kauli moja Ibrahimu akasema wewe sio baba yangu. Qur'ani inasema qala inni dhahibun ila rabbi sayahdini, akamwambia baba yangu mimi naondoka, Allah ataniongoza. Sehemu nyingine akasema nitakuombea msamaha kwa Allah kwa sababu Allah mimi ananisikiliza, amesema hivyo. Kwa hiyo inawezekana mzazi wako alikukosea, lakini haiwi halali wewe pia kumkosea. Na hili ni jambo zuri sana. Wapo baadhi ya wamama wanawashawishi watoto wao wasiwasaidie wazazi wao, kwa kuwa kwenye kulelewa yule mtoto baba alidumaa, baba alitegea, baba alimkataa. Kwa hiyo mzazi anamshawishi mwanaye, mwanamama kwamba mimi ndio mama yako peke yangu, mkatae baba, na mtoto anakubali kwa kuwa mama ana nguvu sana katika maisha kuliko baba. Sasa sisi tunawakumbusha vijana wenzetu kwamba hiyo ni dhambi kama dhambi nyingine, dhambi kubwa mno. Kosa la baba kukukataa alihalalishi na wewe umkatae, bado ataendelea kuwa baba yako. Na sisi tunaamini kabisa hakuna mtu ambaye anakazaliwa bila ya baba zaidi ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Kwa kila mtu ana baba yake. Wewe kama umefanikiwa kimaisha, mtafute baba yako aone raha, apate amani ya moyo kupitia uzao wako, mpaka nafsi msute, kwa nini nilimkataa huyu kijana? Usihalalishe kumkataa baba yako kwa kosa lake kukukataa wewe. Mwalimu, umeelewa vizuri?
Nikuelewa, na ningependa niongezee lingine hapo hapo.
Ndio, ndio,
Sasa ikitokea kama kijana akaamua kumfuata babake ili awe naye karibu, lakini baba kaendelea kuonyesha msimamo wake ule ule, kijana anatakiwa afanye nini?
ndio, ndio. Kijana bado aendelee tu, aendelee kumbembeleza, aendelee mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atapitisha hukumu yake. Hukumu ya Allah ni ipi? Mmoja wao akafariki. Kama baba atafariki aliyakuwa wewe umejirudisha kwake, wewe hauna kosa, yule bado ni baba yako na umeendelea kumbembeleza, na ukiombwa msamaha katika Uislamu ni haki usamehe. Maanake muda baba akamkataa na mtoto amejirudi, bado wewe baba yangu, bado aendelea kumkataa, basi baba anajihalalishia yeye kupata nini madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mtoto bado endelea, unasema mtoto kwa mzazi hakui, wewe endelea, hataki kukataa, hataki kukataa, wewe endelea tu, ipo siku moja atakukubali au aidha Allah atapitisha hukumu yake.
Mwingine ni swali.
Swali mwingine uliza swali, mpe khalifa wa Kipemba hapo aulize, uliza swali.
Shehe, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari. Mimi bwana shehe, sipo mbali na mjumbe hapa, lakini nina swali langu moja.
Kama kawaida. Ndio,
Kutokana na hali ya kimaisha sasa hivi, wazazi wengi hasa wa mama Wazazi wengi hasa wa mama.
ndio, Ndio.
Mama amepata ujauzito.
Ndio.
Kwenye kupata ujauzito anatokea kumpata mwanaume mwingine.
Ndio.
Yule mwanaume anakuwa amezidi kipato, mimba hajatoa yule mwanaume.
Ndio.
Hajatoa ile mimba, lakini yule mwanaume ambaye wa pili ambaye mama amempata ni ana kipato.
Ndio.
Mtoto anapokuja kuzaliwa, mama anamwaminisha yule mtoto kwamba huyu ndo baba yako.
Yule ambaye hana hela sio baba yako.
Ehe, yule ambaye hana hela sio baba yako. Lakini mtoto yule muda huo afahamu.
Ndio.
Itakuja maisha ya mbele kwa watu watakuja kumwambia kama wewe sio mzazi wako.
Ndio.
Mzazi wako ni mtu fulani.
Ndio.
Je, hapo kijana atafanyaje ili mradi akurudi kwa mamake kumuuliza, yani bwana mama, yule mimi sio babangu, ilitokea tokea vipi? Je, yeye inakuwa ni inaruhusiwa au wewe mwenyewe tutakuwa umfanyie uendelee tu kukaa kwa sababu mama ndo kashaamua?
Alhamdulillah. Kijana ameuliza swali zuri sana, swali ambalo linatokea sana katika ndoa nyingi na katika mahusiano haya ya kawaida. Endapo mtoto sasa, mama yeye akiamwambia mtoto kwamba baba yako ni fulani, huyu ndio baba yako, manake mtoto yeye abebe kauli ya mama, kauli ya mama, kwa sababu kama sio, manake dhambi zile za mama yeye hahusiki. Lakini pia mama huyu ajue kabisa hakuna dhambi kubwa kama vile kumbebeza mtoto, hakuna dhambi kubwa kama vile kumpa baba mtoto ambaye sio wake. Angalau kwenye historia inatokea, kuna mtu mmoja anaitwa Walidu ibn Mughira. Huyu alifanya madhambi makubwa sana, alimsumbua sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya mambo mengi sana, lakini kumbe yule ni mtoto wa nje ya ndoa. Lakini sasa yeye hajajijua, yani baba yake sio mzee Mughira. Yule baba mzee Mughira alikupo kapigwa chenga, lakini ila Qur'ani ikaja ikamfichua, ikamwambia utullim ba'da dhalika zanib, baada ya yote hayo alosifiwa kwamba mchonganishi, sijui fitina, sijui nini, akaambiwa huyu ni mtoto wa nje ya ndoa, ni mtoto wa zinaa. Walidi kwa kuwa alikopo mshari, kachukua panga kaenda kwa mama yake. Unajua kijana pamoja na usela atakaofanya, yani watu wachache sana watachukua panga kumuonesha mama, wachache sana. Na huyu anakuwa mtu ambaye dunia ile kaikatia tamaa. Lakini watu wengi, vijana wengi wanaweza kushika silaha kwa ajili ya baba zao, na simaanishi kwamba ni halali, ni dhambi kubwa sana. Lakini mpaka ukiona kijana akachukua panga kwa ajili ya mama yake, huyu kakata kamba mno. Sasa Walidi alikata kamba mno, akaenda kwa mama yake akaeka panga, akamwambia, sikiliza mama yangu, Muhammad kanisifia sifa tisa. Inna Muhammadan wasafani bitis'i sifatin, hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenielezea kwa sifa tisa, kazitaja, nazijua zote tisa, ila moja sijui ya tisa. Sasa mama yangu, kama hujanieleza ukweli, nakata kichwa. Walidi anamwambia nani? Mama yake mzazi, kaeka panga hapa, mama niambie kweli, hii ya tisa sijui, usiposema kweli nakula kichwa mama yangu. Mama akaona huyu mwanangu atania na nkata kweli kichwa huyu. Akaambia, sikiliza mwanangu, we baba yako alikopo anapata shida kwenye kizazi, lakini alikopo tajiri anajiweza. Mimi nikafikiria sasa, huyu na utajiri huu akifa mimi nitarithi nini? Bora nimzalie. Nikaenda kumtafuta mchunga mbuzi, kibaba kimeshiba. We baba yako mchunga mbuzi, sio mzee Mughira. Walidi akasema bahati yako mama, eti ndo kafurahi hapo, bahati yako, akamwacha. Na huo mfano tunafanana kwa kesi ambayo kijana mwenzetu ameuliza hapa, Ustadh Shabalala ameuliza hilo swali. Kwa hiyo inatokea kama hivyo, mwenye haki ya kukwambia baba yako ni nani? Ni mama. Hata kama kuna DNA sijui kuna nini, wewe usifike huko, kubali kauli ya mama. Naam, swali lingine.
Naam. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe wangu, mimi nilikuwa nina swali moja nataka niulize.
Ndio.
Ili mradi tupate maana.
Sawa.
Ushaona? Sasa hivi tunaona matukio mengi sana.
Ndio.
Umeona eh? Za mzazi kulala na mwanae au mama kulala na mwanae.
Ushaona eh?
Ndio.
Je, hapa tunasema pepo zetu ziko chini ya wazazi wetu.
Ndio.
Inakuwaje kama baba analala na mwanaye wa kike au mama analala na mtoto wake wa kiume? Je, hapa kuna naamini kuna changamoto iliyopo.
Ndio.
Je, hizo farazi kwa Mwenyezi Mungu tunaweza kuzipata ama la?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Swali zuri sana na ni haramu, ni dhambi kubwa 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 sana kijana kulala na mzazi wake.
Sahihi.
Unajua dhambi ni dhambi, si ndio?
Ni kweli.
Lakini zinatofautiana aina ya dhambi. Yaani inawezekana mtu akazini alafu kuna tofauti ya zinaa. Kwanza kuna mtu aliyezini kaoa, hukumu yake afe. Yaani wewe umeoa, maanake upo sehemu kwa kwenda kupoza. Sasa wewe kwa nini unaenda kuzini na kati sehemu ya kwenda kupoza? Juzi tu tumekuozesha, alafu kesho yake unaonekana huyu mbona tunakutana naye huku vipi? Khalifa. Wewe tumekuozesha juzi Khalifa, lakini wewe wiki una tayari unaenda tena kwenye mitanange. Inakuwaje? Ile ni dhambi kubwa sana, na ndio maana hukumu ya mzinzi ambaye ameoa auawe, kwa sababu hana udhuru yeye. Lakini yupo mzinifu ambaye hajaoa, huyu hukumu yake anapiga mikwaju, huyu anakufa kabisa, huyu anapiga mikwaju. Kwa nini? Huyu anao udhuru, huyu kazidiwa, kwa sheria aimuui, inampiga mikwaju. Lakini pia pata picha ambayo huyu kazini na huyu kazini kaenda kumnunua mwanamke huko, kaenda kamnunua kamalizana naye, alafu kamchukua mama yake mzazi anazini naye. Unakuwaje habari?
Nzito sana.
Kwa hiyo Qur'ani inasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, yale mema unayoyafanya hayalingani. Yaani swala tano unakotoa sadaka, swala tano ni bora. Yaani wewe kama unatoa sadaka tu alafu swala tano usali wewe unakuwa kama vile unatunga maji kwenye kinu. Kwa nini? Kwa sababu swala tano ni ibada na sadaka ni ibada, lakini hii swala tano ni faradhi, lazima mtu afanye. Kwa hivyo hivyo pia maovu pia, mtu kazini sawa, lakini huyu anazini na mama yake mzazi, anazini na baba yake mzazi, hii ni haramu, haramu mutlaka. Na mtu yeyote, kijana yeyote asikubali hata kwa kulazimishwa au kwa kutafuta utajiri, kwamba ukilala na mama yako unakuwa tajiri wewe. Wewe kwa nini maisha yako magumu? Wewe kafara yake lala na baba yako. Ukilala na baba yako maisha unayapatia. Hizi zote ni katika vishawishi vya kishetani. Allah tulinde navyo. Tuombe Allah tulinde sisi na vizazi vyetu. Maisha hata akiwa magumu, wewe kubali tu, ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi qaddara fahada. Maisha ya Mungu kashakadiria, na akakuwa na maisha haeleweki, maisha magumu, kaona kazi upati, fanya jitihada, muombe Allah akufanyie wepesi, usiingie katika Freemason wala katika mambo hayo ya kutembea na wazazi wetu. Allah tuongoze sisi na jamii yetu inshallah.
Amin.
Swali la mwisho.
Sheikh.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Nikupa nataka niulize swali moja.
Ndio.
Hivi unaishi na mama, si ndio?
Ndio.
Kipindi tangia upo mtoto.
Ndio.
Mamako akaja kuaminisha kwamba baba yako amefariki.
Ndio.
Na wakati yuko hai.
Ndio.
Kutokana na ugomvi wao wenyewe.
Ndio.
Kati ya baba na mama.
Ndio.
Mama kaukalisha bwana baba yako ni amefariki.
Ndio.
Lakini baadaye si unajua tunakuwa.
Ndio.
Unakuwa mkubwa, unakuwa na upeo wa kufikiria, unajifikiria.
mkubwa
Nimeambiwa na mama babangu amekufa. Lakini kaburi mbona silioni, sije kuoneshwa hata siku moja.
Ndio.
Kama wewe kijana unatakiwa ufanyeje hapo shehe?
Alhamdulillah, swali zuri sana. Inachotakiwa katika hali yoyote, mshawishi mama yako ama tafuta watu wa karibu na mama yako, lazima tu atatokea mtu atakwambia ukweli katika hilo jambo, na katika hilo utaweza kujua kama baba yako yuko hai au amefariki. Na mama yoyote ambaye anatumia mgogoro wake kupoteza haki ya mtoto anapata madhambi. Manake kujua baba yako ni haki yako, lazima hata kama mmeachana, wameachana, lazima kwamba ajue kwamba wewe baba ni haki ya mwanangu, kama vile ambavyo kumjua mama ni haki ya mtoto, na kama vile ambavyo baba naye kumjua mwanaye ni haki yake.
Kwa haki za wazazi wawili na mtoto zisichanganywe kwa ugomvi. Hivyo hivyo pia inawezekana wewe uko hai na wazazi wako wako hai, lakini wakagombana wale wao kwa wao, alafu ukahakimu sasa ukasema hapa baba akakosea, mimi naenda kwa mama, pia inakuwa hairuhusiwi. Kwa kwanza, mama anapata madhambi makubwa sana kwa kuongea uongo, lakini pili, fanya jitihada za kibinadamu bila kumuudhi mama, bila kumbughudhi. Tumia hekima uliokuwa nayo, busara uliokuwa nayo, inshallah utampata baba yako, ama atapatikana msamaria mwema ambaye atakwambia baba yako yuko fulani, ni mtu fulani. Na kwa kawaida baba naye anakuwa anamtafuta mwanaye, basi Mungu atakuongoza utampata. Usimpige mama wala usimtukane mama, tumia njia za kidiplomasia katika kuhakikisha unamfahamu mzazi wako, kwa sababu ni haki yako kumpata huyo mzazi wako. Imeeleweka vizuri?
Imeeleweka.
Have you understood?
Yes.
Any questions so far, please?
Shehe wangu, mimi narudi tena kwako, nina swali la mwisho tu, ili mradi tupate maana zaidi kwa vijana. Mimi kitu ambacho nachotaka kuongea au kuuliza kwamba sasa hivi vijana wengi sana ukiso hivyo kwamba wengi wao wanakuwa na ugomvi na wazazi wao.
Ndio.
Ushaona eh? Kwamba kila anachokiambiwa na mzazi kwake yeye inakuwa ngumu kusikia, inakuwa ngumu kuelewa kwa namna nyingine au namna moja. Je, tufanye nini ili mradi kila mmoja apate maana hiki ambacho tunachokizungumzia hapa na hiki ambacho tunachokijadilia hapa, ili mradi hata kama mtu anapata kuona apate maana zaidi. Kwa nini? Yani kwamba
Alhamdulillah. Na hilo ni swali zuri sana kwa niaba ya mtazamaji nilijibu hilo swali, na ndio maana tunafanya vipindi hivi vya dawa ya kitaa. Maana yake tunaifuata jamii ilipo. Jamii yote sio kwamba inaweza kwenda msikitini, Sio kwamba inaweza kwenda kwenye hadhara.
Sahihi. Sahihi.
Jamii nyingine iko mtaani inapiga stori zake. Sasa neno la Mungu lifike mpaka mitaani. Ndio maana tukaandaa kipindi hiki kupitia Ikhwan TV kwamba tuite dawa ya kitaa. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza anakosa vipindi hivi, tunamnasihi kwamba kila wiki kitakuwa kinaruka na atapata masala muhimu kama haya. Na mpenzi mtazamaji, ujue kabisa hakuna ambacho kitenda vizuri katika maisha ya dunia wala akhira kama wewe utakuwa ni sababu ya majonzi kwa mzazi wako Kama wewe utakuwa sababu ya huzuni kwa mama yako Hautafanikiwa.
Kabisa. Kabisa.
Na hata mtu ambaye anafanya biashara, hakikisha wale ambao unafanya nao biashara wale, je, wana radhi za wazazi wao? Inawezekana kila ukifanya biashara ila inapotea, kumbe ambaye unashirikiana naye amekosa radhi. Kwa hiyo lazima uangalie kukosa radhi ni jamii, ugonjwa wa kisasa. Watu wengi wamekosa radhi za wazazi wao. Wengine mzazi hajatamka, lakini ana kinyongo. Mtu anaweza kukua tangu abalighi hajawahi kumuona baba yake, amtumii chumvi, amtumii sukari. Na mzazi kama kaweza kukulia wewe mpaka ukabalighi, hana shida ya chumvi yako wala sukari yako.
Sahihi.
Anataka kuona tu mwanao, amuone, apige naye story, amjulie hali. Hawa wazazi wana maumivu makubwa sana kwenye mioyo yao. Kijana mwenzangu, ni kunasihi sana, isiwe sababu wewe ukapelekea baba yako akaumwa ugonjwa wa moyo Sababu ikawa wewe haumkumbuki.
Kabisa.
Isiwe sababu ya mama yako kupata presha kwa sababu kila siku anaenda kituo cha polisi kufuatilia kesi zako. Wazazi ni hazina. Mtu mmoja aliulizwa, mal amani, amani ni nini? Akasema amani ni kuona viatu vya mzazi mlangoni. Yaani uko na baba yako yuko hai, mama yako yuko hai, hiyo ndiyo amani.
Kabisa.
Watu wengi wanajiweza sasa hivi, wanatamani baba yake yuko hai ambakize kwenye gari, lakini hakuna. Wewe leo hii una magari, una makampuni mbalimbali, umtaki mama yako, umtaki baba yako. Mwingine kwenye ndoa anatokea mke wake anamwambia mama yako mwanga, naye anakubali eti anamkubalia mke wake, anamdharau mama yake, alafu anamheshimu mama wa mke wake, ila mama yake mzazi tu amtaki. Kisa mganga wa mke wake kaambia mama yake anamroga. Mama hataki wa mwanga kiasi gani? Wewe kuchagua kuwa na mama, Mungu ndiye akakupangia mama yako awe mwanga.
Kabisa.
Kama yule ambaye mama yake waziri, mwingine mama yake mbunge, mwingine mama yake ustadhati. Aliyepanga mama yako awe nani ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usimkosee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumnyanyapaa mzazi wako. Kama mama yako mwanga, baba yako mwanga, basi muombee kwa Mungu aache huo wanga.
Suhubiana nao kwa wema. Baba yako ndio chumaulete, unajua ni chumaulete, hauna haki ya kumtukana. Muombe kwa Allah aache tabia za chumaulete, lakini bado ataendelea kuwa baba yako, kama vile ambavyo hawa wazazi walidhalilika kwa sisi kuwaaibisha. Kuna muda tuliharibu barazani kwa watu, alibeba aibu yetu kwa heshima yake. Vipi leo tunashindwa kubeba aibu za wazazi wetu na tunatumika sisi kabisa kuzungumza aibu zao? Ungana nasi Ikhwani TV upate dawa mbalimbali kila wiki kupitia dawa ya kitaa. Wa ila huna, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa. Dawa ya kitaa,
Ushindi kulinda ubingwa.
Dawa ya kitaa,
Ushindi kulinda ubingwa.
Dawa ya kitaa,
Ushindi kulinda ubingwa.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.